Kwenye michezo tumeona Simba na Chama hatimaye kimeeleweka.
Imekuwa ni wiki ndefu na imekuwa ni siku ndefu.
Sikusikii hivi
Asubuhi zilitoka taarifa kwamba Chama tena hajaondoka na kundi la pili.
kuelekea Uturuki.
Wakajifungia, wamevutana, jioni tajiri kwa mbwembwe. Ila tajiri wetu anapenda kutwiti.
Tajiri kachamba kidogo.
Tajiri anapenda sana kutwiti. Ese, tajiri well, Adela kimekamilika. Mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Chama anajua umuhimu wake Simba na alikuwa anajaribu kuitingisha Simba kwa ajili ya kupata maslahi yaliyo bora, lakini zimetoka kauli nyingi ambazo zina utata. Nadhani utanirekebisha, lakini iliwahi kusemwa Chama amemaliza mkataba. Mimi sikuamini, na ni kweli Chama anao mkataba Simba mpaka 2024. Nikapata habari za ndani kabisa kwamba kuna hela nyingi sana Chama aliwekewa kama makubaliano ya mwaka wake wa mwisho wa mkataba. Niliongea na mtu mmoja nimwamini Simba. Nikapata habari nyingine kwamba Chama aliambiwa kwa mdomo na nadhani alikuwa sijui Babra huko kwamba tutaimarisha maslahi yako endapo utafikia katika hatua hii na tukaridhishwa na kiwango chako. Kwa hiyo inaonekana yalikuwa ni maneno ya mdomo. Na Chama akakaa chini kutaka kudimandi maslahi yaliyo mazuri zaidi. Pale ndio kukatokea mvutano. Na baadaye akasema bwana, kuna timu inanitaka hivi hivi hivi. Wakamwambia hiyo timu inabidi wasiliane na sisi, sio wewe. Hapo nadhani hakuwa na hoja ambayo ni ngumu zaidi. Ambacho kinatokea pamoja na yote, iwe kama hizo ahadi alipewa kwa mdomo, nadhani hazikuwepo kwenye mkataba kwa sababu Simba wangetimiza kwa haraka. Lakini Simba wameona bwana, bora tufunike kombe mwanaharamu apite kwa kuboresha maslahi yake, na ndio maana Chama atakwenda. Isipokuwa kilicho wazi, mimi nimetoka kutweet, kupost hapo, hivi kweli kama mna mkataba na unaeleweka, kwa nini watu wanafika mwishoni mwa msimu mashabiki wanawashika roho juu? Yaani nchi mchezaji ana mkataba same, lakini bado mashabiki wana roho juu kwamba anaweza akaondoka bila idhini ya klabu au akajiamulia kuondoka. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa sijui kwa mikataba yetu, au wachezaji wanajiona wako juu ya timu, lakini hakupaswa kuwa na mgongano wote kati ya Simba na Chama. Ana mkataba mpaka 2024, na kama kuboreshewa maslahi ilibidi ikiwemo kipengele katika mkataba wake huu, sio kuanza kususa au kufanya nini. Yaani Simba walipaswa kulazimika kwa mujibu wa mkataba, lakini kama kukuwa na kipengele kwenye mkataba, na yeye anajua umuhimu wake, na ndio maana ametingisha kadri alivyoweza, na itakuwa leo lazima wamalizana naye katika namna hiyo.
Manake kwa hiki ambacho wamekifanya Simba na Clatous Chota Chama kinaua kabisa zile tetesi kwamba anaweza akacross akaenda Yanga. Kwa hiyo Chama pekee anaweza kwenda Yanga labda ni chama cha wananchi CAF. Shughuli imemalizika rasmi kwamba Chama ataendelea kukipiga na wekundu wa Msimbazi Simba, na maswali yanabaki hayo hayo ambayo Edo alikuwa anazungumza. To me, Simba kuna muda wanajipiga shoti wao wenyewe. Kuna vitu Simba asipopata ubingwa msimu unaokuja atakuja kuanza kumtafuta mchawi, lakini mchawi anaonekana ni Simba mwenyewe. Kwa mfano, hii ni pre-season, ni time ambayo watu wanaenda kuiandaa timu kwa ajili ya msimu mpya. Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji tegemezi kwenye taasisi. Wakati msimu umekwisha, nilidhani pale ndio watu huwa wanakaa chini kwa chochote ambacho kinapaswa kuweza kuboreshwa. Saizi as we speak, Chama bado hajaungana na timu. Chama bado yuko nchini hapa, inatajwa kwamba anaweza kasafiri muda wowote, lakini timu tayari iko Tunisia, sorry, iko Uturuki, naendelea na mazoezi.
Tayari ipo Uturuki.
Moja kati ya wachezaji wako bora kabisa kwenye kikosi. Unasubirije mpaka dakika ya mwisho kutengeneza uncertainties ambazo hazina mpango wowote? Unaleta taharuki na vitu vingine ambavyo wangepaswa kuwa wamemalizana navyo kabla ya kuelekea huko. Lakini ni Simba hiyo hiyo ikiwa inajiandaa na msimu wake mpya, taarifa zinakuja, kocha mkuu yuko nchini Brazil, ameenda kwenye kozi. Jamani,
Hao wako Uturuki, huyu yuko Brazil.
saa nyingine kuna unaajiri vipi mwanafunzi? Hii ni klabu ya mpira yani. Anapaswa kuja, yani time ya kufanya pre-season mwalimu yuko Uturuki.
Anahitajika, yes.
Kuna wachezaji wengi sana wazuri wamesajiliwa na Simba this time.
Lakini kuna kusajili wachezaji wazuri na kuna kupata timu nzuri. Timu nzuri inatengenezwa na mwalimu. Kwa hiyo Simba wako Uturuki, kocha mkuu hayupo. Akifika naye anauliza huyu anaitwa nani? Ndio Kramo huyu. Wanamwambia ah, huyo Onana. Kwa hiyo mwalimu anaweza akafika na yeye hawajui hata wachezaji ambao anakwenda kuwafundisha. Ikifika times ikichezwa mechi 3-4, Simba ipati matokeo mazuri, itaanza pressure nyingine ambayo ni very unnecessary.
Lawama zinaanza.
Saizi ni dirisha la usajili. Simba ilimaliza season ikiwa na magolikipa watatu. Manula ambaye sasa hivi ni mgonjwa, Beno Kakolanya ambaye ameagwa, lakini pia kulikuwa kuna Ali Salim. Mpaka sasa hakujatambulishwa goalkeeper mpya wa Simba. Kwenye tafsiri hii ni kwamba Simba ina goalkeeper mmoja ambaye alikuwepo kati ya watatu wa msimu uliopita.
Moja.
I thought kama kwa umuhimu wa goalkeeping position, magolikipa, tena sio goalkeeper, magolikipa wengine labda wawili wangeshasajiliwa, wangeshatangazwa, wajoin na timu mapema waweze kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Unaona anatambulishwa Edo, tulikuwa tunazungumza hapa nadhani last week. Nikasema Edo, mbona anatangazwa kocha wa magolikipa, golikipa mwenyewe hatuwaoni wakitambulishwa? Kwa hiyo utamleta golikipa, kuna vitu atakuwa amekosa vya mwanzoni mwa maandalizi. Mkifika akipigiwa mpira hapa na kaliua goli likiingia, mnaanza tena kuzusha mambo mengine. Kuna vitu Simba kimtazamo wamefanya usajili mzuri sana, lakini kuna vitu vidogo vidogo na vijaribu kuvitazama vinaweza vikawaangusha ambavyo wangeweza kuvizuia mapema tu.
Mimi
Jana na leo. Jana na leo.